Usipojua chochote kuhusiana na hili jambo, utapokea nguvu nyingi sana ambazo zinaitwa fedha na hautazifanyia kazi. Na ndio maana wengi wakipokeaga nguvu anajisikia hadi kutetemeka akaanguka na chini. Kitu cha kwanza huwa afikiriage hata siku moja kwamba okay, hii nguvu aliyonipa Mungu, sehemu mojawapo ya hii nguvu ni mimi kuwa tajiri, ni mimi kuwa na fedha. Mungu, niko tayari sasa kuona. Ni wachache wanaombaga maombi ya namna hiyo, lakini wengi wakipokea nguvu za namna hiyo huwa wanaanza kutafuta mapepo yako wapi. Ndio maana tuna yale maombi katika jina la Yesu. Sasa anaona ameomba, yuko nyumbani kwake, hajaona chochote, hajaona matokeo yoyote, anajua kuna wachawi lakini hajawahi kuwaona. Kwa hiyo anaanza kuomba, si ana nguvu ndani yake? Si nimekueleza kuwa na nguvu nyingi ni maombi. Na ndio maana wakati mwingine tunaombeaga vitu ambavyo hata havina msaada kwetu. Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako sasa, ninakamata wachawi wote walioko kwenye mtaa. Akiona kama vile hawaelewi, anaanza, Baba, ninakuja sasa, nimeamua kuondoka nyumbani, ninakuja naenda Liamba la Mfipa na wafuata wachawi walioko Liamba la Mfipa. Sasa ngoja uwafuate, alafu ubakie huko huko, ndio utakapojua nguvu zao. Nakuja kuzimu, nakuja kuzimu. Unaenda kutafuta nini? Na unajua mtu wa namna hii anayeomba maombi ya namna hiyo ni kwa sababu kuna nguvu ameipokea ndani yake, lakini haelewi. Yaani haelewi hii nguvu kazi yake ni nini. Kwa anatafuta namna ya kumtumikia Mungu. Hivi nimtumikieje? Hivi nimtumikieje? Katika jina la Yesu napita mitaa yote, wachawi na wakatakata, achana nao. Na wenyewe wako kazini, watalipwa kulingana na kazi zao. Unahangaikaje na mchawi ambaye hajakudhuru chochote? Wewe walishakwambiaga tu aise, hivi unafahamu mama fulani ni mchawi? Huna uhakika wowote. Umekutana naye sokoni, unaanza kwa jina la Yesu moto fire. Amekukosea nini? Soma neno la Mungu vizuri. Wengi hawatanielewa kitu ninachosema, watafikiri labda nawakemea wachawi. Niliwaambiaga watu, moja kati ya vidudu ambavyo mimi siviogopi na navidharau kuliko kawaida ni wachawi. Cheki walivyonyamaza kimya.